Wewe ni kwamba ni vizuri kuandika kile ambacho umesikia Mungu akikuzungumzia. What God is speaking to your heart. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kesho hata tukienda kuangalia pale ulipoandika inakukumbusha kwa urahisi ya kwamba hiyo ndio kitu ambacho ulikuwa unakipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulikuwa tumefikia mahali kwamba tunaangalia about the hardened heart, the results of the hardened heart, na tulipokuwa tunazungumzia about kitu kinaashiria kwamba Mungu ako pamoja na wewe, ni kwamba ni wakati ambapo Roho Mtakatifu anakuzungumzia, na unapata kwamba Roho Mtakatifu anapokuzungumzia unatii na unafanya kile ambacho Mungu anakuagiza kufanya. Tukasema kwamba kitu kimoja kinaashiria kwamba uko katika nini laini ya Mungu ni kwamba you have joy and you have peace in your heart. Bwana asifiwe. Hizo ni vitu ambazo zinadhihirisha ya kwamba you are walking with God. Lakini kwamba unapoona kwamba wewe unatenda, yaani unajua kuna joy ambayo ni bandia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba love will always rejoice in the truth. And na ni kwamba peace itakuwa tu peace ambapo ni ama ya kweli. It will always come when you are walking in the truth. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyingine ambayo ni kwamba wewe kinyume na Mungu, lakini you feel in your heart you have a lot of peace. Hiyo ni kwa njia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hivyo the peace ambayo tunahitaji ni kwamba mpaka tupate that peace ambao Mungu anataka katika maisha yetu ya kwamba tukapate kuwa nayo. Kwa hiyo tukawa tunasema kwamba if you don't respond to the lack of peace in our heart, then we are hardened. Yaani kwamba ikiwa moyo wako urespond kwamba wakati unakosa amani au unakosa amani and you are not responding, then ya kwamba your heart is hardened. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba wakati ambapo umekosa amani katika moyo wako ama katika maisha yako, ni vizuri kwamba kujua kitu gani kilifanya kwamba mimi I don't have the peace of God in my life. Mahali gani ambayo nimeenda makosa? Ni mahali gani ambayo sijafanya makusudi ya Mungu? Na tukawa tunasema kwamba wakati ambapo you are disobedient and yet unasikia tu kwamba mimi niko vizuri, hiyo ni state ambayo ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuwa tu wewe hujamtii Mungu na unasikia tu pia niko vizuri. Sasa hiyo state ni state ambayo ni mbaya kabisa, kwa sababu yani Mungu atakana ufanye jambo fulani na unasikia hapana. Kwa hivyo ni kwamba wewe wakati ambapo unasikia tu vizuri na yeye wewe unatembea vibaya, ni kwamba then jua kwamba Roho wa Mungu alikuacha kitambo. Roho wa Mungu yuko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaelezea kuhusu wakati ambapo pengine wewe ni mama ama wewe ni msichana, alafu umevaa nguo ambayo inakushika hapa. Unajua kuna kitu ambacho kitakuwa kinakuzungumzia, either the conscience ama the Holy Spirit. Anazungumza naye kwambia hujavaa vizuri. Kuna sauti ambayo inakwambia hujavaa vizuri, na ikakwambia kwamba hujavaa vizuri, utajaribu kusongeza nguo. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu tu kusongeza nguo, hata hakuna mtu anakuambia. Sasa lakini kwamba utakapopata kwamba hiyo kitu hakikuguzi au unatembeaga tu nguo ni fupi na unasikiaga tu vizuri, then Roho Mtakatifu aliondoka kitambo. Wewe una Roho Mtakatifu kabisa. Wewe unaweza kufanya vile unataka, unaweza kufanya vile unaweza kuvaa vile unavaa na uonani shida, kwa sababu the Holy Spirit is no more convicting about what you are doing. Na ndio maana katika maisha yetu ni vizuri sana kusikiza Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, hata katika kuvaa, kwa sababu unajua kuna watu wengine wanavaa tu vizuri wakiwa hapa, yaani watu wengine wana Roho Mtakatifu wakiwa hapa, wakiwa huko nje Roho Mtakatifu hayupo, then kuna problem. Bwana sasa mgeuke jirani yako, ukiwa huko nje unavaa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama unavaa tu huko nje vyako na ndani unavaa vyako, then Roho Mtakatifu wako ni wa kanisani, lakini ukiwa kule nje huna hata Roho Mtakatifu, si ndivyo? Eh? Tuko pamoja? Kwa nini Roho Mtakatifu anaiagiza tu nivae vizuri kanisani, alafu nikienda kuvaa nje navaa vizuri? Then we have a problem. Lakini kwamba wakati ambapo you have the Holy Spirit, ni kwamba ndani yako kwamba atakusaidia kila mahali utaenda, utakuwa unajiangalia. Utakuwa unajiangalia, mimi niko vizuri, kwa sababu Roho Mtakatifu si mahali hapa kanisani. Roho Mtakatifu ako kila mahali. Ndio maana utakuwa unamwogopa huyo Roho aliye ndani yako, kwa sababu yeye ni Mungu na anakuzungumzia vile utakana ukae katika maisha yako, na ndio maana hautaogopa mtu, utakuwa unamwogopa Roho Mtakatifu. Atakung'arisha, atakuvalisha tu vizuri, kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu hautafanya vituko vituko, hautakuwa mtu wa kubehave vizuri kanisani, huko nje una behave vibaya. Na ndio maana we need to obey the Holy Spirit in our life. Kwa hivyo the believer knows that something is wrong, but it doesn't deal with it. Ni kwamba wakati ambapo unajua something is wrong and you don't deal with it, sasa ni kwamba hapo ndipo moyo wako unaingia mahali ambapo ni mbaya. Kwa hivyo when you delay in your repentance until it comes to a state when the heart is hardened. Yaani tuna delay tu, nasema hii nitafanya tu kesho, hii nitafanya tu kesho nyingine, hii nitafanya tu wiki ijayo, hii nitafanya tu hivi. Kwa hivyo ni kwamba the more the Holy Spirit anakuwa unamzungumzia, tulisema kwamba the Holy Spirit, watu wengine unajua kama umeokoka ni kwamba kuna kitu huwa kinakuambia, na hiyo kitu ambayo kinakuambianga sasa, kinakuambianga kwamba fanya hivi, enda hivi, then that is the Holy Spirit katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba huyu anayokuzungumzia, yaani hata ukijiangalia kwa kioo anakuambia tu, yuko vizuri, hapa mahali pako wrong, hapa mahali si pasawa, ndugu hauweki vizuri. Ni kwamba unapojua kwanza kupingana na yeye unakosa amani, lakini wakati ambapo you obey the Holy Spirit you get peace in your heart. Bwana asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo ningependa leo tuweze kuangalia about worship, na mara nyingi sana worship imekosekana katika nyumba ya Mungu kwa sababu yaani watu wengi hatujataka kumjua Mungu, na watu wengi sana kwamba tuko na mioyo ambao hatujafikiwa na ile kweli, kwa sababu katika kumwabudu Mungu ni kwamba ni lazima tuwe tunamjua Mungu ambaye tunayemwabudu. Kwa hivyo worship is very very important in our life. Bwana Yesu asifiwe. Worship is very very important. Kwa hivyo kama angalia about worship, kuna definition nyingi sana za worship, lakini tutaconcentrate katika nini ambayo ni moja. Kwa hivyo tutagusia about the worship na praise. Ni kwamba praise it is proclaiming the truth of God. Praise is proclaiming the truth of God. And worship is when our hearts start to respond to God's truth. When our hearts start to respond to God's truth. Tumesema kwamba tumeona definition ya worship na praise, lakini hapa katika hii context, Bwana Yesu asifiwe, tunaichukua hii kwa sababu ya somo ambalo tuko nalo.
Ni kwamba worship, praise is proclaiming the truth of God, and worship is when our hearts start to respond to God's truth. When our hearts respond to God's truth. Ningependa tuangalie kidogo kuhusu mwanamke Msamaria, kwa sababu hapo ndio Yesu alikuzia katika hiyo worship na katika hiyo praise. Katika John chapter 4, hii ni story ambayo wengi tunajua, ni kwamba Yesu anakutana na mwanamke Msamaria, na anapokutana na mwanamke Msamaria kuna mambo mengi sana ambayo Yesu anaanza kusema na yeye. Katika tuanzie katika hiyo tuanzie 10, John chapter 4 verse 10.
Yohana 4:10 inasema, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye.
Wacha kidogo tuanzie nyuma ya yetu. Ni kwamba mstari wa 7, wacha tuanzie 7 ndio wale ambao hawajatuelewa hiyo habari vizuri tuelewe vizuri, kwa sababu kuna some few principles ambazo tunaweza kulearn kutoka pale tunapomzungumzia about worship. Mstari wa 7, anzia 7 letu.
7. 4:7. Yohana 4:7 inasema, akaja mwanamke Msamaria kutoka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye mpe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Imekuwa kwamba hapa kwa mwanamke Msamaria, labda mwanamke Msamaria yeye ameenda kunini maji. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hali ya kawaida. Yesu ameenda mtoni na walikuwa wamechoka sana. Baadaye ni kwamba wanafunzi wake wakaenda kununua chakula, na baadaye ni kwamba Yesu akamaliza pale, ni kwamba katika kisiwa cha kuchota maji. Kitambo ni kwamba kulikuwa na visiwa, yaani visiwa ama visima, ambao ni kwamba nini walikuwa wanaleta ng'ombe pale, wanaonyesha maji ng'ombe. Na kwa hivyo kunaweza kuwa na village yote inakuja mahali kama hapo kwa ajili ya kuchota maji. Na vile vile wanatheolojia wanasema katika wakati huu wanawake walikuwa wanachota maji na asubuhi na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni wakati ambapo wanawake walikuwa wanachota maji asubuhi na jioni, lakini mchana ni kwamba ilikuwa ni wakati ambapo watu walikuwa wanaleta ng'ombe ili ya kwamba wakaweze kuja na kunywesha. Kwa hivyo ng'ombe zilikuwa zinakuja huo mchana, na wakati huo ni kwamba mara nyingi ng'ombe zilikuwa zinaangaliwa na wanaume. Kwa hivyo mwanamke Msamaria anapoenda kisiwani, ni kwamba yeye nia yake hata si kuchota maji. Bwana Yesu asifiwe. Nia yake ilikuwa kwamba aende pale at least akutane na mwanaume ambaye atakuwa ameleta ng'ombe, at least angalau apate mmoja katika wale wanaume ambao watamleta ng'ombe kwa pamoja. Kwa hivyo kwamba wakati anakutana Yesu, ni kwamba mawazo ya huyo mwanamke ni kwamba anasema kwamba basi amewahi, kwa sababu amekutana Yesu, na ni kwamba amewahi mwanaume ambaye alikuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni nia yake, hiyo ilikuwa kile kilimpeleka kisimani kuchota maji wakati ule, kwa sababu ilikuwa si kawaida wanawake waende kuchota maji wakati huo. Na ndipo kwamba anapokutana na Yesu, ni kwamba Yesu anaanza kuelezea, Yeye anasema kwamba mimi nimewahi, na Yesu anasema kwamba huyu mwanamke atakana mpate ye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anapoanza kuongea, Yesu anauliza kwamba amsaidie maji ya kunywa, lakini mwanamke anasema kwanza, sisi ni Wasamaria na nyinyi ni Wayahudi, sisi ni kwamba hata hatuwezi kuombana maji. Kwa hivyo ni kwamba huyo mtu katika maisha yake ni kwamba the culture imeshape maisha yake, ni kwamba wao hawezi kuombana maji, ni kwamba Wasamaria wanakaa kivyao na Wayahudi wanakaa kivyao kivyao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba unakuta wakati mwingine tuko kanisani, lakini kitu ambacho kinatudefine sisi ni culture, yaani vile tunatoka kule nyumbani. Unakuta kwamba watu wa kanisani na wasalimiana, watu wa kanisani na kwa hivyo ni kwamba yule wanayemwabudu hawajamjua. Ndio maana nasema kwamba wewe ungejua ni nani anayekuomba maji. Sasa Yesu kumjibu swali pale, hebu soma katika mstari ule wa 10.
Yohana 4:10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Amen. Kwa hivyo Yesu kuintroduce a topic ni kwamba anamwambia sasa ungejua, kumaanisha kwamba hajui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba unajua huyu mwanamke ni mwanamke ambaye anaabudu. Si kama tuko pamoja. Anaenda kanisani Jumapili, kila Jumapili au kanisani, lakini mahali amekuja hapa, yeye amekuja kutegea. Sasa ni kwamba Yesu anamwambia ungejua, which means knowledge of the truth is very important. Ndio maana sasa Yesu anaanza kuongea na yeye. Sasa mwanamke anamwambia hata akipewa hiyo maji basi itakuwa vizuri, hata asije siku nyingine kupata maji pale. Kwa hivyo yeye bado ako tu katika maji, lakini Yesu anazungumzia maji yaliyo hai, yaliyo hai. Tuko pamoja? Kwa hiyo bado hajaelewa maji. Yeye alifikiria kwamba ni maji ya mtungi, na huyo Yesu akamwambia ni maji ya uzima. Si kama tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuongea about worship. Nataka nikutoe mbali katika story ya mwanamke Msamaria. Ndio maana tunapokuona wewe ni kwamba wewe understand about worship. Ukiunderstand about worship, your life ita change. Kwa sababu ni kwamba huyu mwanamke hajui ni kwamba kila ambacho Yesu anasema. Na Yesu anamwanzia kwa chini sana, anataka kuelewe. Kwa hiyo anauleta swala la maji, kwamba Yesu alikuwa na kiu, lakini analileta ile swala, ndio maana amsaidie katika environment ambapo ndani, mahali ambapo yupo, amuelewe Mungu, amjue Mungu. Ni kwamba akimjua Mungu, shida vitu vingine vyote vitakuwa havipo. Kwa hivyo ni kwamba anamleta vizuri, ndio maana hapa anamwambia ungejua, na ndio maana the knowledge of truth is very important. Ni kwamba when we know the truth, Bwana Yesu asifiwe, our worship itakuwa nzuri sana. Hebu endelea na yetu mstari wa 11.
Yohana 4:11 inasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Amen. Kumbe hapa anasema kwamba saa ama Bwana, sio hapo anasemaje ndugu, mstari ule wa 11. Anamuita Yesu nani? Saa. Bwana Yesu asifiwe. Hamjui. Kuna watu wengine wamjui Yesu ni Bwana, wanamuita saa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba anamjua kama mtu tu wa kawaida, yaani kijana tu wa kawaida, kawaida. Tuko pamoja. Sababu hajamjua. Kwa hivyo anasema kwamba huyu saa. Kwa hivyo anamuita yaani ni maisha ya kawaida, yaani huyu ni ndugu, kama vile anamuita ndugu yetu David, naweza kumuita tu jina lake. Yaani tunalinganisha na yeye, yeye tuko pamoja tu. Tuko pamoja katika level moja. Yaani wewe tu ni ndugu na mimi ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwamba katika ule ufahamu ule, unajua anaongea na yeye. Sasa kwamba ni sawa. Yaani huyu mwanamke anaanza kuelewa. Ameanza kwamba wao ni Wayahudi, sisi ni nyinyi ni Wayahudi, sisi ni Wasamaria. Ni kwamba kulikuwa na mipaka pale. Lakini unapozidi kuongea, Anaongeza, anasema kwamba saa ni kwamba sasa anaanza kuona uhusiano karibia. Sasa hao watu adui ya kwamba wao ni Wasamaria na sisi ni Wayahudi, lakini anakuwa sasa anamuita saa, yaani ni jina la heshima fulani, lakini anakusema kwamba tuko katika lengo moja, lakini sisi ni kwamba hatisi maadui tena. Unajua ni call somebody saa inamaanisha kwamba uhusiano wetu si wa uadui. Kwa pamoja ndio tunafanya kazi kuita mtu saa, zaita adui wako sako, hawezi kuita saa adui. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa maana ya saa ni jina ambayo inaonyesha kuna uhusiano mwema, kuna uhusiano mzuri. Kwa hiyo imeanza kwa uadui, lakini saa hii ni kwamba it is growing now. Ameona sasa huyu sisi tuko katika uhusiano mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuendelee mbele.
12 inasema, je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Bali
Amen. Hapo anasema kwamba wewe ni mkubwa kuliko baba yetu ambaye alijenga kisima hiki ambayo ni Yakobo. Anasema, "Are you greater than our father Jacob who gave us the well and drink from it himself, as did also his sons and his flock and till and her soul?" Ni kwamba kwa hiyo unasema kwamba kweli wewe ni mkubwa kuliko babu yetu. Hiyo kisima kilikuwa kwa kitambo wakati wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba analinganisha, anasema kwamba kweli wewe ni mkubwa kuliko nini wetu babu yetu Yakobo. Kwa hiyo mwanamke anaanza kuelewa, huyu mwanamke Msamaria anaanza kujua kwamba Yakobo alikuwa ni mkubwa, wanamjua Yakobo, lakini sasa kuna huyu ambaye anazungumza na yeye. Sasa Yesu bado anaendelea na maji, ambaye anasema kwamba wewe ukikunywa haya maji ambayo utakupa ni kwamba wewe hautakuwa na kiu tena. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15.
14 inasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Amen. Kwa hiyo huyu mwanamke bado Yesu anaona bado hawajaelewana. Yaani unamzungumzia maji ya milele, yeye bado ako katika maji haya. Unajua wakati mwingine mnapokuwa na disconnect. Au unaongea mambo ya rohoni lakini watu hawako rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tuko pamoja. Yesu hapa anazungumza mambo ya rohoni, lakini mtu anayezungumza naye aelewe mambo ya rohoni. Kumbe inabidi kwamba Yesu abadilishe topic, abadilishe kwa sababu hawaelewani. Anamwambia kwamba ukikunywa haya maji ambayo nitakupa hautakuwa na kiu tena. Lakini sasa mwanamke anasema kwamba basi wewe ukinipa mimi sitarudi tena kutoka maji hapo. Kwa hivyo hawajapata kuelewana vizuri. Ndio maana Yesu ikibidi kwamba abadilishe topic. Mstari wa 16.
Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki.
Fika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Fika tu hapo kwanza. Kwa hiyo ni kwamba ametoka, sisi tulikuwa ni maadui, amefika kwa saa, saizi anafika kwa nabii. Anasema kwamba sasa wewe ni nabii. Yaani mwanamke anazidi kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alijua kwamba wao ni Kutopatana ni kwamba amefika, ameona kwamba huyu ni saa, amefika mahali sasa akasema huyu ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kumjua Yesu, anaanza kumwelewa Yesu ni nani. Kwa hivyo ni kwamba anapofikia kwa nabii, anaposema kwamba huyu ni nabii, kwa sababu kuna mambo amemwambia. Sasa huyu mwanamke anaanza kuongea na Yesu sasa, ni kwamba kibinafsi anasema kweli, anapomwambia kwamba kweli ni kwamba vile wewe umesema kweli ni kwamba wewe hauna mume, lakini hata yule uliye naye. Kwa hiyo mwanamke alikuwa na nini hapa? Alikuwa eh? Alikuwa na mume ama alikuwa hana? Unajua watu wasema, wengine wanatafuta kitu. Alikuwa na mume ama alikuwa hana? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Sasa huyu mwanamke alikuwa na mume ama alikuwa hana? Hiyo ni swali tunauliza. Alikuwa hana. Alikuwa naye alikuwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mume wako wenyewe ni kwa vipi? Sasa mwanamke amesema kuwa na mume wa wenyewe, alikuwa na mwanaume yupi? Ama ni mpango wa kando? Huyu hapana anapita. Bwana Yesu asifiwe. Dada yetu ako right. Ni kwamba hapa huyu mwanamke ni kwamba hata yule alikuwa nyumbani ama yule ambaye alikuwa naye ama yule ambaye alikuwa naye uhusiano hakuwa ni wake. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu sasa anamwelewa huyu mama, anamjua huyu mama, anajua maisha yake. Ni kwamba na saizi wakati mwanamke anaposema kwamba mwana anaposema kwamba mimi sina mume, Yesu anamwambia kwamba ni kweli, kwa sababu wale ambao umekuwa nao watano si wako, na hata yule ambaye uko nao wa sita ni kwamba huyu si wako, kumaanisha kwamba huyu mwanamke anaishi maisha ambayo si mazuri, anaishi maisha ambayo si maisha ambayo inamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaishi maisha ambayo haimtukuzi Mungu, na ndio maana anasema kwamba sasa Yesu anamwambia kwamba hata yule uko naye si wako. Na baadaye mstari wa 18, 19.
Yohana 4:19 inasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kwamba u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, sasa saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao kumwabudu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye mstari wa 25.
Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye wapasa kumwabudu katika roho na kweli.
26.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayasema nawe ndiye.
Ndiye. Sasa ni kwamba amefika kutoka katika kutopatana, amemuita saa, amemuita nabii, sasa amemuita Mesaya. Bwana Yesu asifiwe. The growth. Amekuwa anamjua Yesu ni nani. Sasa ni kwamba hapa huyu mwanamke anapoabudu, Yesu anasema kwamba wewe ulikuwa unaabudu kitu ambacho hujui, kwa sababu huwezi kuabudu Mungu.
Mwabudu. Yaani unaabudu kitu ambacho hujui. Sasa nakwambia kwamba kumaanisha kwamba worship ni kwamba it is not how, it is not ni kwamba where we worship, but who we worship and how we worship. Hiyo ndio kitu ambacho kiko very important. It is not where we worship. Yes, sisi tunaabudu kule Samaria na nyinyi mnaabudu Yerusalemu. Lakini sasa Yesu anamwambia si kule wewe unaabudu. Kuabudu Mungu sisi maana yote ni kwamba ni yule unayemwabudu na ni kwamba ni jinsi unavyomwabudu. Sasa hayo ndio maneno mawili muhimu sana, ni kwamba how we worship and who we worship. That is very important katika worship. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama maisha yako hayabadiliki, yaani maisha yako hayabadiliki, yaani wewe unajua mwanamke anaenda kanisani kila Jumapili, hata pengine alikuwa na praise and worship team, ni kwamba lakini huko nyumbani ako na wanaume watano na yule ako naye ni wa sita, lakini yeye bado anaabudu Mungu. Yeye akasema mimi naabudu. Yesu anamwambia unaabudu kitu ambacho hujui, kwa sababu ukikutana na Mungu atabadilisha maisha yako. Ndio maana unakuta kanisani watu wengi ambao wanaabudu kitu ambacho hawajui. Ndio maana ukiruhusu Mungu akutane na wewe, ni kwamba unataka kumjua. Sasa huyu mwanamke anapokutana na Yesu sasa, maisha yake yanabadilika. Alikuwa amebeba mtungi wa kupeleka maji, kwa sababu ile mtungi anapokuwa anataka maji ilikuwa ni timing. Mtungi alikuwa nao timing apate kwamba atapata wapi mwanaume aende nao. Na watu wengine wanakuja kanisani si kwa sababu ya huyo Mungu wanakuja kumwabudu, lakini kuna kitu ambacho amekuja kufanya. Ndio maana kwamba hawezi kumwabudu Mungu jinsi vile inavyotakikana, kwa sababu wanaabudu kitu ambacho hawajui. Utapigiaje Mungu makofi hivi tu ili hadi ukiwa katika ibada? Bwana Yesu asifiwe. Yaani bado hujamjua huyu unayemwabudu. Na ndio maana Yesu anasema ni kwamba kuabudu sasa, kuanzia sasa na kuendelea, ni kwamba Mungu anataka watu kumwabudu katika roho na katika kweli. Inamaanisha nini kuabudu roho? Kuabudu katika roho na kweli. Tumesema kwamba definition ambayo tumepeana ni kwamba praise it is proclaiming the truth of God. Ni kwamba Bwana unaweza, ni kwamba Baba una nguvu, ni kwamba Baba unastahili, ni kwamba Baba ni mweza. Kwa hiyo unapomtukuza Bwana ukijua Mungu ni mweza, kama vile yule mtu aliyepona pale katika Acts chapter 3, inasema kwamba huyu mtu alirukaruka juu akisema Bwana anaweza, Bwana nguvu. Wacha kwamba atufikie pale, ni kwamba wakati mtu anarukaruka juu anasema kwamba Mungu ni muweza, Mungu ni mwenye nguvu, anaruka. Kwa sababu gani? Amekutana na Mungu, amekutana na the truth of God. Is God is able. Ni kwamba hivyo the truth ambayo sisi kwa wakati ambapo you proclaim the truth, unatangaza kweli, then you are praising God. Na ni kwamba worship is the time of the spirit. Unajua katika mwanadamu ameumbwa na nini tatu. Ni kwamba katika mwanadamu kuna kitu kinaitwa the spirit, alafu kuna kitu kinaitwa the soul, alafu kuna kitu kinaitwa the body. Hivi vitu vyote they are very important. Na ndio maana worship mpaka ianzie from the spirit. When the spirit is meeting the spirit of God, yaani roho yako inakutana roho wa Mungu, kwa sababu kuna roho na kuna roho yako. Wewe ambao unajua wewe ndiye wewe ambaye kwamba kusema kwamba ndugu yetu hayuko hapa, ni kwamba roho yako inaenda kwa pamoja, lakini mwili unabakisha hapa duniani. Kwa hiyo ni kwamba wewe na spirit and who you are, huyu fulani kama kuna Wilson, huyu Wilson is not the body. Wilson is the spirit in Wilson. Sasa ni kwamba with that spirit ambao iko sensitive to God, hiyo ni kwamba inaangalia Inakuwa ni emotions, kama vile mtu anaanza kulia, na hizo ni emotions ambazo kutokana na ile nafsi. Kwa hivyo ni kwamba hii wakati the spirit of God imekuta spirit of man, hautamwambia mtu ainue mkono juu, atakuinua mwenyewe tu, kwa sababu ina touch nafsi, baadaye ina touch the body. Na kama kwamba the body watu na mikono tu wako nao chini, ni kwamba wanapata the spirit haitaguswa na nafsi haitaguswa. Ndio maana the body iko tu hivyo, kurukaruka juu ni ngumu, kwa sababu gani? Kwa sababu the spirit is not touching God, but when the spirit touch God, maisha yako inabadilika. Unaweza kumwona Mungu kwa kipekee, unaweza kumwona kwa njia ya utofauti, maisha yako yanabadilika. Si kwamba uambiwe. Unajua kuna watu wanaambiwa wafanye, ni kwamba mwanamke Msamaria, hakuna mtu alimwambia enda ahubirie mtu katika Samaria. Alikuwa kaogopa kabisa, wewe ya watu, lakini wakati alikutana na Mungu, when the spirit ndani yake ilipokutana the spirit of Jesus ndani yake kuongea, mambo yake yalibadilika. Mtungi aliwacha pale pale pale, mtungi aliwacha pale kwa maji na akaenda Samaria, akawahubiria watu wa Samaria na akawaambia, njoo uone ni kwamba yule aliyeniambia mambo yako. Kwa hivyo ni kwamba alikutana Yesu binafsi. Unajua sasa kuna watu ambao wanataja tu majina mengi ya Mungu, but they have no name. Jehova Jireh, Jehova El Shaddai, Jehova Shalom, Jehova fulani. Ni kwamba hizo majina ni kwamba ni watu walikutananga na Mungu, ni kwamba walikutana na Mungu mpaka wanasema wewe ni Ebeneza. Na ndio maana ukienda katika ibada ukutana na Mungu wako, si Mungu Jehova Jireh. Na anasema kwamba unaomba Jehova Jireh, tena hii Jehova Jireh inamaanisha nini? Unakuta kitu anaweka pale Jehova Jireh hajulikani kuingiana, Jehova Shalom hajui Shalom ni nini. Ni kwamba hata kwa Kikuyu tu Mungu anasikia, si lazima useme Jehova Shalom, when you don't have know the meaning of Shalom. Just omba Kikamba, omba Kikuyu, omba Kigiriama, Mungu anasikia Kigiriama. Hiyo ni lugha tu ambayo ya Shalom, ni kwamba El Shaddai, ni kwamba kwa sababu hawa watu they met God personally. Ninasema kwamba kweli kwa Mungu wewe ni Mungu ambaye ni Ebeneza. Ni kwamba je, unakutanaje na Mungu wako wewe katika ibada? Kwa sababu usipokutana na huyu Mungu ni kwamba je, maisha yako yatakuwa tu bado yako hivyo hivyo. Ndio maana worship it is meeting with God. Unaweza kwamba mimi nimekutana na Mungu wangu. Ndio maana watu wanakuambia mtu, muombee Mungu wako wewe. Unasema kwamba wewe si kwamba Mungu tu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, lakini je, Mungu wako? Mungu wako ambaye hata hawezi kuwa hizi ni Mungu kweli? Mgeukie jirani yako mwambie Mungu ambaye hawezi kuwa hizi ni Mungu yupi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu wetu baadhi ni mdogo sana. Kwa sababu people have not met God in worship. Bwana Yesu asifiwe. Yaani worship, wapendwa, worship ikiwa kwamba tutafungulia Mungu tukutane naye in worship, our life will change completely. Yaani completely. Lakini kuna watu wanakuja na vituko vyao. Watu wanakuja na sababu vingi kwa nini hawakuja katika ibada. Hizo ni sababu ya kukutana na Mungu, ni sababu hata hazipo. Yaani kwa sababu unamjua Mungu unayemwabudu, yaani unamjua huyu Mungu unayemtumikia. Lakini kama kwa maisha ya mwanamke Msamaria hapo awali, nasema sisi tunaabudu kambani, sisi tunaabudu kanisa fulani. It is not where we worship, it is who we worship and how you worship. That is very important. Tunapoingia katika maisha ya Hana, hapa Hana na Penina na bwanake na watoto walikuwa wanaenda kuabudu kule Shilo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaenda kuabudu mahali kwa Shilo, na walikuwa wanachukua sadaka. Kwa hiyo kwamba bwanake alikuwa anatoa sadaka watu wote, na ni kwamba anampa Hana sehemu mbili. Ni kwamba Nini? Penina ni mtu anaabudu lakini hata hajui anaabudu nini. Bwana Yesu asifiwe. Maana vile alivyomtreat nini wake, hiyo inamaanisha kwamba yeye hajui kabisa yule anayemwabudu kule ambapo anaye, kwa sababu ni kwamba worship is a lifestyle, ni kwamba worship ni kwamba kutoka katika imani. Ndio maana Hana akasema hapana, ni kwamba tunaenda kuabudu kule Shilo, lakini mimi sitaki kuabudu tena hivyo. I want to meet my Lord. Nataka nikutane na Mungu wangu binafsi, ni kwamba Mungu wangu anishinde nini, kwa sababu hivi ni mzigo na ni kwamba hapa ninapoenda kuabudu, basi nataka tunaabudu leo, alafu tunakutana kule, tukutana kwa nyumba, haina maisha ya kutukanana, mimi siko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kitu kilibadilisha Hana, asubuhi Hana akikutana Penina, ni kwa sababu gani? It is worship. And Hannah was a worshiper. Na ndio maana Hana hangeweza kumtukana Penina. Kwa sababu gani? Maisha yake yamebadilika, amebadilishwa na Mungu. Hana anaogopa Mungu, anajua kweli, hawezi kumkorofisha Penina. Na pia kwamba unajua Hana ana upungufu mwingi. Hana mtoto, ndio huyu mwanamke amekuja, ni kwamba akampata kwa nyumba yake. Baadaye huyu mama amezaa watoto wengi, ni kwamba Hana bado amezaa mtoto. Baadaye ni kwamba yeye ndiye anamtukana kila siku, kwamba kila asubuhi anamtukana, lakini haujasikia Hana akitoa neno lolote kwa Penina. Kwa sababu gani? Amekomaa kwa sababu ya worship. Tupige Bwana Yesu makofi kwa makofi. Ndio maana Mungu anataka tufikie katika hali ya ukomaa. Maisha yetu ya kuendelea kwa control na worship. Because Hannah wanachukua an instant, that was just an instant. Ni kwamba Hana inatueleza kwamba he was a worshiper. Kwa sababu gani? Hana ni kwamba maisha yake yote hajawahi kukutana Penina. Penina ni wewe kuletewa, wewe ukiwa ni mama ukaletewa mtoto pili, unasikia kwa uchungu, unasikia kuumia katika moyo wako, lakini Hana hakutaka kuumia. Ni kwamba bado alizidi kuabudu, bado alizidi kuendelea, bado alizidi kuishi na Mungu, bado alizidi kumpenda Bwanake. Kwa sababu gani? Kitu kumsaidia worship. Ndio maana tunaonyesha tuna kwamba an instant moja tu ambayo ni kwamba anatuambia Hana akamimina moyo wake mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba alikuwa anasema maneno asiyotamkika. Kuna wale ambao they just worship, lakini hawajafikia kiwango cha kwamba cha kulia mbele za Mungu mpaka hata maneno haisikiki. Ni kwamba just a communication with their God. When your spirit is meeting the spirit of God, then that is the worship ambayo Mungu anahitaji katika maisha yako. Pigia Bwana Yesu makofi kama ndivyo Mungu. Ni kwamba that worship ndio itakubadilisha, itakubadilisha maisha yako, itabadilisha nia yako, itabadilisha njia zako, kwa sababu unajua Mungu unayemwabudu. Kwa hivyo ni kwamba Hana kumjua kweli, anajua kwamba kutukana ni vibaya, ndio alimtukana, ndio aliambia maneno mengi, lakini akajua wa kumpelekea shida zake ni Mungu, na ndio maana yeye hakuwa na moyo mgumu. Hiyo ingine ingekuwa na vita kila siku, lakini Hana aliamua kukaa na kumngojea Mungu. Alingojea Mungu kwa sababu walikuwa wengi sana wa Penina. Alingojea Mungu miaka mingi. Sijui mpendwa, ni hali gani ambayo unayopitia sasa hivi? Umengojea Mungu muda gani? Na je, unaendelea kuendelea vizuri katika Bwana au umegeuka moyo wako unasikia uchungu, moyo wako unasikia unaumia, moyo wako unaona kama Mungu hayupo, unaona kwamba Mungu amekuhadaa, kwa sababu ni suluhisho la maisha yako it is just worship. Na worship, it is not about people, it is about you and God, meeting with God. That is meeting with God. Ndio maana unapokutana na Mungu wako, maisha yako yanabadilika, maisha yako yanabadilika, yaani Mungu anakubadilisha kwa ndani. Ndio maana mpaka uombe kile kitu ambacho kinafunga kile, ndio maana uingie worship, kwa sababu kitu ambacho kinafunga ni mioyo iliyo migumu, mioyo ambayo ilikuwa haiwezi kumpokea Mungu. Unakuta watu wa kanisani, lakini watu wana unajua katika maisha haya ambayo tunaishi katika Kristo Yesu, wapendwa, Paulo anasema kwamba alimwambia Timotheo ni kwamba wale watakaoishi maisha ya utauwa Watateseka. By the way, watateseka kweli. Hata katika hizi njia nyingi, kwa sababu ukienda kule nje unaenda kutafuta kazi, unasema mpaka utoe hongo. Hata sasa hivi kusikia kwamba watu wakienda kupeleka watoto shule, kuna mtu alimuuliza apeleke 400,000. Ni kwamba mpendwa, ukiamua mimi sitoi, utaanza kuumia. Hata mtoto wako anakosa tu position hii mwaka wote, akae nyumbani. Lakini afadhali kuumia ukiwa ndani ya Yesu mwenyewe. Na ni kwamba mwambia Mungu, ni kwamba Mungu nisaidie. Kuna mama mmoja ambaye alipelekwa pale Kenyatta. Nafikiri watu wengi wamepata hiyo habari. Huyu mama alikuwa kaokoka. Na sasa Kenyatta ni kwamba huyu mama sasa ni kwamba hali yake vile tunavyoiona, huyu mama sisi madaktari kushindwa, hatuna njia nyingine ya kumsaidia. Bwana asifiwe. Na familia yake ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa ni matajiri. Wakasema hapana, sisi tunaenda Tanzania. Tanzania wanampeleka kama mrefu wa gani. Mama alikuwa ameokoka. Bwana asifiwe. Mama akamwambia, mimi najua Mungu wangu anaishi na Mungu wangu kama anataka nipone nipone. Lakini mimi siwezi kwenda Tanzania kwa sababu ya kwenda kuona waganga kule. Ni afadhali mimi nikae hapa. Bwana asifiwe. Anasema najua Mungu wangu ataniponya. Na afadhali kama Mungu wangu asiponiponya, lakini siwezi enda Tanzania. Kataa. Familia yake ikamwambia kwamba basi kama umekataa kwenda Tanzania kwa matibabu, basi wewe kaa hapa. Baadaye siku kidogo mama akafa. Bwana asifiwe. Lakini mama alikufa akiwa ni heri. Alikufa na ujasiri mwingi sana. Ni kwamba kwa sababu yeye anamtukuza Kristo hata katika mauti yake, hata wakati familia yake ikisonga mbali, akasema mimi ni kwamba namtukuza Kristo. Ndio maana utakapotaka kuishi maisha ya utauwa, ni kwamba mpendwa, utaweza kuteseka. Na ndio maana worship ni kwamba ni kule kuweza roho yako kukutana na roho wa Mungu. Na ndio maana ikutana na roho wa Mungu ni kwamba maisha yako hautakuwa kusukuma kabisa. Mambo ya Mungu utayafanya kwa kujitoa. Bwana asifiwe. Watu wa worship. Pigia Bwana Yesu makofi kwa matendo mema. Kwa hivyo hebu tufungua katika Psalms chapter 100 verse 1 to 5. Zaburi ya 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Zaburi 100 mpaka 5 inasema, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa shukurani, kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidi jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake kizazi na kizazi.
Amen. Kumesema kwamba shout the Lord. By the way, kulikuwa ile Acts. Nilisahau. Niko hapo kidogo. Rudi Acts. Labda tutaendelea.
Matendo ya Mitume 3:7-8 inasema, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Alienda akirukaruka akimsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani you are proclaiming uwezo wa Bwana. Unatangaza vile Mungu alivyo. Hiyo ni praise. Na ndio ni kwamba watu wakati wanapokutana Mungu, anasema shout for joy. Tuko katika Psalms 100. Shout for joy to the Lord all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful songs. Kwa hiyo kwamba we are coming to the Lord with a joyful songs. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo mengi yanayofanya. Yaani tunakuja kwa kuna furaha nyingi sana kwa sababu ya vile Mungu alivyo. Mungu ni mkuu, Mungu ni mweza.
Asifiwe. Tunatangaza uwepo wa Mungu, na ndio maana tunamsifu kama vile yule alipoinuliwa na Bwana, na ni kwamba alipoinuliwa akasimama, ni kwamba hakuna mtu aliyemwambia aweze kumsifu Bwana. Hata kuwa na wimbo, hata kuwa na mtu wa kumwongoza, hata kuwa na mtu asiye anaongoza off key. Nafikiri kulikuwa na off key. Yeye mwenyewe alijitungia wimbo wake. Si kama kwa Mungu. Ndio kuna watu wengi wanakuja kanisa sema, ah, hata praise ikuongoza vizuri. Kwani praise inakufanya usifu Mungu? Simulize jirani yako, kwani praise inakufanya usifu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba unajua praise, watu wengine wanakuja na mioyo mizito kweli. Haina tunarogaroga praise hata waende hivyo, kwa sababu anaporuka wewe unafanya hivi chini. Sasa ni kwamba wewe unaroga praise kama kwa chama ni kurogana mchana. Unasema kwamba nani aliyewaroga? Ndio kuna watu wanakuroga. Au unasema watu piga makofi apigi. Unasema watu wengine mikono hainui. Sasa nashika Mungu ni kanisani kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba huyu aliyeponywa na Mungu hakukuwa na keyboard, hakukuwa na waimbaji, hakukuwa na wewe, lakini sifa zilitoka wapi? Sifa zilitoka wapi? Yo. Sifa zilitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sifa ilitoka wapi? Yule mtu amesema waimbaji sipigia makofi. Sifa zinatoka ndani. Yaani ndani ndio unahudumiwa mpendo. Hata kiko iende kwenda mrama, wewe unarukaruka na kama kiko inaenda vibaya. Kwa sababu gani? Si kwa sifa kile Mungu amekutendea. Kuna sifa jinsi vile Mungu alivyo spirit. Ndio maana sisi hudumia Mungu, roho yangu. Hudumia hiyo roho yangu Mungu. Ni kwamba nimuone Mungu. Ndio maana wakati sifa zinakuja zinaongezea tu, si kwamba ndo zinaanzisha, lakini praise lakini ianze ndani yetu. Ndio maana tunapomsifu tunaelewa kwamba tunamsifu kwa nini? Ni kwa nini tunakuja kumsifu Bwana? Ni kwa nini tunakuja kumwabudu Bwana? Na ndio maana wakati neno linapata nafasi ya watu waliojiachilia mbele za Bwana, inakuja break that fallow ground. Unajua praise ina break that fallow ground. Na ndio maana unaposikia hilo linatoka, linakuja mahali pazuri. Ni kwamba nakupa kanisa lakini wamebarikiwa. Anasema Mungu amenizungumzia kwa sababu gani? Hakukuwa na moyo mgumu katika maisha yake. Ni kwamba ile roho ilikuwa imebondeka, imevunjika. Ni kwamba alikuwa akijua mimi naenda kumwabudu Bwana, ninaenda kumuinua Bwana kwa sababu ya vile alivyo. Ni kwamba the truth, Mungu ni kweli, na ndio maana unatangaza kweli ya Mungu, na ni kwamba the truth, you are declaring the truth, you are declaring ni kwamba who God is, you are declaring ni kwamba Mungu ni muweza. Ni kama vile Shadrach, Meshach na Abednego, Yesu kwamba walipotupa katika moto, walimwambia Nebukadneza, hatuwezi kuinamia ile miungu. Ni kwamba hata kama wewe Mungu hawezi kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Mungu wetu hawezi kutuokoa, lakini sisi hatuwezi kumwabudu Mungu wa Nebukadneza. Na ndio kwamba Nebukadneza akaongeza moto mara saba. Alipoongeza moto mara saba, inasema kwamba wakaanza kurukaruka. Ni kwamba watu ambao wako ndani ya moto watarukaje, kumaanisha kwamba hizo praises ama hizo worship haikutokana nje, ilitoka ndani. Wanajua Mungu wao ni nani. Ndio maana wanamrukia Bwana kwa sababu wanamjua. Ni kwamba ndio maana the truth, wakati ambapo you know God, you know who our worship is. Ni kwamba haujalishi leo ni kifo, kesho si kifo, kile kinachokujalisha unajua kwamba Mungu wangu yuko pamoja nami, hata kama hii hali ataniokoa, kama ataniokoa, lakini ndani yangu nataka nitende mapenzi ya Mungu. It is about glorifying God. Hilo kitu ambacho kinakusukuma. Ndio maana hata katika moto bado wapendwa wanaruka juu. Hawajua wakati ambapo Funika hawa polisi wamenionea, hata hawakumjua, hata hawa watu watajua lawyer wangu ni nani. Sasa ni lawyer wangu, watajua lawyer wangu ni nani, kwa mimi ni mtu mwenye pesa. Sasa ni kwamba badala ya kuomba unaanza kukumbuka lawyer, unaanza kukumbuka wewe ni mtu mwenye pesa, unakumbuka kwamba wewe unatoka wapi, unatoka kama ni mlima, unatoka mlima. Sisi ni watu wa mlima. Bwana Yesu asifiwe. Hadi unaanza kufananisha na kule ambako unatoka na watu wenu na kila kitu chenu, kwa sababu unakosa kujua ni kwamba Mungu aliyenileta katika hiyo hali ni kwamba huyu ni Mungu mwenye uwezo. Na ndio maana tukifikia katika worship and praise kwa Mungu anataka our life will be changed. Ni kwamba hakuna environment ambayo itakuwa maisha, ni kwamba kile kitakachojalisha ni kwamba ni kile Mungu amesema na ni kule sisi tunaenda. There is no obstacle in our life ambayo inatuzuia kufika pale Mungu anataka tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anatamani we break hiyo ile limitation ambayo ni hard enough, ni kwamba tuingie katika worship ambayo Mungu anataka. Ndio maana kina Sauli ni kwamba Saul, Paulo na Sila walipofunga gereza ni kwamba kwa sababu ya kumwombea kiwete kwa sababu ya kumwombea yule kiwete akapona, ni kwamba wanapopeleka gerezani hawajalishi nani amewapeleka, wanapokuwa pale wako na furaha nyingi sana, ni kwamba wanamshangilia Bwana, wanaanza praise ndani ya gereza. Ujiulize jirani yako, ukishikwa leo unaweza praise ndani ya shimo la tembo? Muulize rafiki yako, muulize ndugu, ukishikwa leo unaweza praise ndani ya shimo la tembo? Bwana Yesu asifiwe. Hata ya kulialia unasema kwamba hapa ndugu tuanze praise, hata bado damu inatiririka. Unajua damu ilikuwa pale na watoto. Ndio wanasema kwamba walipotolewa kule ndani ndio wakaenda kule wakapanguzwa na yule mama, ni kwamba kule wakaitira. Lakini ni kwamba Paulo walipokuwa gerezani ni kwamba hata wakujua kama milango itafunguka. They didn't care. Lakini what they care ni kwamba because the spirit was meeting the spirit of God. When the spirit is meeting the spirit of God, the circumstance does not matter. Ni kwamba hata mahali uko does not matter. Ndio maana utamchezea Mungu kama vile ni Mungu, hautaishi kama damu na kutiririka, hautaishi kama umevaa vizuri, hujavaa vizuri, lakini kwa sababu your spirit is meeting the spirit of God and you know God who is the truth. Ni kwamba Mungu wa kweli, unajua kwamba amenileta hapa, Mungu ndiye amenisababisha nikafika hapa. Kwa hiyo when you know the truth and your spirit is meeting the spirit of God, your praise and worship will change. The circumstances will not matter. Ni kwamba hautajalishwa na mazingira. Watu wengi kwamba mazingira yanatusumbua because our spirit is not meeting with the spirit of God. Na ndio maana mpaka roho zetu zikutane na roho wa Mungu. Na ndio maana Mungu anatamani hao watu. Hiyo ndio Mungu anatafuta. Anasema mtampata wapi huyo mtu atakayeniabudu mimi? Ni kwamba nitende mambo makubwa. There is no obstacle, wapendwa. Ni kwamba ikiwa worshiper, ni kwamba ikiwa wewe unakutana na Mungu wako, unatembea na Mungu wako, hata shetani mwenyewe anakuogopa. Ni kwamba Paulo unajua ni kwamba shetani kuogopa. Ndio maana Paulo alimwambia mtu mwingine alikuwa mchawi, alimwambia kwamba wewe ni kwamba kuwa kipofu kwa muda, ni kwamba mpaka nihubirie watu Injili, kwa sababu anajua ule uwezo ambao anaubeba. Wewe wa worshiper, unajua uwezo ambao umebeba ndani yako. Unajua kama stima, kama ile stima za moto hazijawa zitangazi kila mara kwamba zimeweka moto, zinatulia kwanza, zile taa zinatulia, hazina haja kutangaza sijui nini, lakini wewe ndio uguse moyo. Ndio maana Paulo anatembea akijua yeye ana Mungu yupi, kwa sababu wakati ambapo unaanza kuingia katika hiyo mambo, ni kwamba sasa wewe unaanza kuwa worshiper, ni kwamba unajua unakutana Mungu na Mungu yule ambaye unakutana yeye anaweza kubadilisha, anaweza kubadilisha maisha yako, anabadilisha njia zako, anabadilisha mwenendo wako, anakubadilisha na unamjua yeye ni nani, na ndio maana unapojua Mungu ni nani.
Hata hakuna kitu kinakuzubaisha duniani, hata mapepo gani hawawezi kukutishia. Kwa sababu gani? Unajua Mungu unayemwabudu. Bwana asifiwe. Unajua Mungu unayemwabudu, na ndio maana hujalishi na uchumi wa Kenya, haujalishi na uchumi wa mwaka huu, haujalishi na nini. Kile unachojalisha ni kwamba Mungu amesema nini nifanye, na Mungu anapokuambia ufanye, hakuna, there is no obstacle ambaye itasimama kinyume na wewe, kwa sababu unajua kila Mungu ameniambia nifanye, nitafanya. Kwa sababu gani? Mimi niko na Mungu na Mungu wangu anaweza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie kwa kwamba we be worshipers. Ni kwamba we be worshipers. We be worshipers. Ni kwamba tukija wakati mwingine tutakuwa tunaangalia the way Mungu alibadilisha Lazaro. Lazaro ni mtu alikuwa anajipa shughuli. Yaani hawa ni watu familia ambayo Yesu anaipenda sana. Familia ya Maria, familia ya Martha na familia ya Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro wakati Yesu anawatembelea, Lazaro hakuna, hayuko kabisa. Yaani Lazaro anawakilisha mtu wa shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatenda visababu vingi. Anasema kwamba yaani ile mbegu na utalii iliyo katika mwamba ilikosa kukua kwa sababu huyo mtu yaani ile mbegu ni ya kidogo, lakini kwa sababu ya shughuli nyingi. Sasa Lazaro ni mtu wa shughuli nyingi. Yesu anapotembelea hiyo nyumba hakuna nafasi Lazaro kukutana. Sasa Mungu sasa anampenda Lazaro, inabidi kwamba Lazaro aitane, Mungu aje. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa sema kwamba alikuwa too much. Anasema Yesu, mimi ni mgonjwa. Yesu haji kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye Lazaro kufa. Alimaliza siku 4 kaburini. Hadi anasema huyu mtu lazima anione. Ataniona kwa sababu gani? Mpaka akufe aoze. Watu wengine hapa kwa sababu ya vichwa zao ngumu, Mungu anaitana haji. Anataka mpaka waoze kwanza. Ndio atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hali yako yote kabisa matumaini ishi. Sasa anapofufua Lazaro, John chapter 12, ni kwamba Lazaro sasa moyo wake ukatondeka. Anaanza kusikia, anasema Yesu, nataka nifanye nini? Nini? Lakini hapo awali akimwambia hakuna kitu, alikuwa na shughuli nyingi. Mungu alifika hizo shughuli, akaacha Lazaro kaburini siku 4, akamwambia njoo hapa Lazaro. Wapendwa, Mungu anataka kutrain, usikubali training ya mwili. Ni mbaya sana. Utaoza, ndio maana Mungu anakuja kuokota kama umeoza. Afadhali wakati unasema Mungu, unasema ndio Bwana wako. Bwana asifiwe. Utapona kama Mariamu. Mariamu alipona. Yaani kwa sababu hakushurutishwa na Mungu. Yaani Mariamu moyo wake ulikuwa mzuri, ulikuwa ni moyo uliobondeka. Ni kwamba Mungu alikuwa anakuangalia. Na ndio maana Mungu alifanya kazi katika maisha ya wapendwa ama katika hii familia, na ikabadilika, ikamjua Mungu. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Mwaka huu tunataka tu kwamba tuwe na mioyo iliyobondeka. Wakati Mungu anaongea tusikie, wakati Mungu anasema tusikie. Ni kwamba we be worshipers. Mungu aachilie hiyo ya worshiper katika mioyo yetu asubuhi ya leo. Ili mkono wako tunaambia Bwana, nisaidie Baba, nikaweze kuwa ni mtu wa kukuabudu. I am a worshiper. Niwe mtu wa kukuabudu. Bwana nisaidie.